Watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja huko Dani. Mtu aliyetarajiwa mheshimu Mungu akajitengenezea miungu, akamwacha Mungu wa mbinguni, akajitengenezea miungu. Bwana alikokutoa hivi leo una heshima naye ama ulishamwacha? Swali linaulizwa leo, unajua mahusiano yake na yeye, amekutoa wapi, amekutendea nini? Lakini je, unamheshimu bado? Ukimtambua yeye ni Mungu aliyekunyanyua kutoka hali ya chini, yeye ni Mungu aliyekusaidia kwa tendo fulani katika maisha uliloliomba kwa kufunga. Je, bado unamtambua yeye ni Mungu anayekusaidia siku kwa siku katika maisha haya? Vigezo vitatu ujipime kwavyo kama bado unamheshimu Mungu wa mbinguni. Kigezo cha kwanza, bado unacho kicho mbele zake? Bado una heshima mbele zake? Unatanguliza masuala ya ibada mbele? Hauko radhi kwenda sawa na ulimwengu? Je, bado ibada mbele zake ni ya kicho? Kipengele cha pili cha kutambua hivi unamheshimu Mungu katika maisha yako. Kipengele cha pili, je, una muda wa kusoma neno na kuomba? Bado una muda naye au umekosa muda kwa sababu ya majukumu yako mazito ya kibiashara, au umekosa muda kwa sababu ya mitandao, au umekosa muda kwa sababu hauna muda? Kigezo cha pili cha kutambua Mwadventista bado unamheshimu Bwana, una muda naye kwa njia ya maombi, una muda naye kwa njia ya kusoma neno, una muda naye. Kama umekosa muda naye, uko katika hatari ya kupotea.